Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ile kesi iliyokuwa ikingojewa kwa hamu kweli kweli na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans katika mahakama ya michezo yani CAS kati ya Dar es Salaam Young Africans na Bernard Morison imeweza kusomwa leo katika mahakama hiyo ya kimataifa ya michezo. Mahakama hiyo imesikiliza kesi hiyo kwa umakini mkubwa kabisa na kuchukua ushahidi wa aina zote ili kuweza kujiridhisha na kesi hiyo na madai ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mchezaji huyo wa Simba Sports Club Bernard Morison ambaye alisajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miezi 6 na baadaye ikadaiwa kuwa aliongeza mkataba wa miaka 2 na kuchukua kiasi fulani cha pesa ambacho zilikuwa ndio pesa za usajili wake, lakini baadaye ikadaiwa kuwa saini ya Bernard Morison iligushiwa katika mkataba huo kwamba yeye hakusaini mkataba huo wa miaka 2. Sasa kesi imemalizika na hukumu itatoka rasmi tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Basi tuendelee kusubiria mpaka hapo tarehe 14 mwezi wa 8 2021 tuweze kujua majibu hasa ama hukumu hasa ya kesi hiyo ya Bernard Morison, ni Dar es Salaam Young Africans kupewa ubingwa ama Bernard Morison kuwa mshindi wa kesi hiyo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.